Habari mtazamaji wa Shine TV, karibu sana kipindi hewani ni siasa za jamii, na leo tuko katika mtaa wa Ilala Shavu Shamba. Tumekuja kuongea na mwenyekiti wa kijiji na mwenyekiti wa mtaa huu ambaye pia ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM. Utakuwa na mimi Spora Kivuyo mwanzo mpaka mwisho wa gumzo. Asante kwa kutukaribisha ofisini kwako.
Asante, karibuni.
Asante, tungependa kufahamu kwa majina.
Kwa majina naitwa Mwai Rajabu Mkumbi, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Shauri Shamba, kata ya Ilala, wilaya ya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam. Karibu sana.
Asante, lakini pia tumesikia wewe ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Ndio, natokana na Chama cha Mapinduzi.
Haya, asante. Tumekuja leo na masuala ambayo tutalenga moja kwa moja yanayohusiana kwenye mambo ya uchaguzi, lakini atakuwa amebase sana kwenye Chama cha Mapinduzi. Tungependa kufahamu ni mchakato gani mliouweka ambao unasababisha, mkakati gani umehakikisha kuwa wanachama wanapata taarifa za kutosha kuhusiana na uchaguzi ulioko mwezi wa 10.
Mkakati ni kwamba sasa hivi kuwa na vikao vya karibu na wanachama wetu, na then kuwapatia kadi wasiokuwa na kadi na kukusanya wanachama ili tuongeze wingi wa wanachama ili tuweze kushinda uchaguzi. Kwa sababu uchaguzi ni wanachama, wanachama wawe na kadi. Ndio sasa hivi ndio mkakati wetu ambao sasa hivi tuliokuwa nao.
Na je, ni kampeni za kisiasa hizo, kampeni za wanachama huwa zinaanza mwezi wa ngapi?
Kampeni sina kumbukumbu, lakini inaanza kuanzia mwezi wa 6 wa 7 hivi ndio inaanza.
Na vipi utaratibu wa kutoa fomu kwa watu wanaotaka kugombea, kwa mfano kama nafasi ya mwenyekiti, utaratibu wa kutoa fomu inakuwa vipi? Utaratibu wa kutoa fomu inakuwa vipi?
Taratibu ni mwanachama tu yeyote anaruhusiwa kuja kuchukua fomu na kujaza, zinatakana na sifa zake basi. Yeye kama na sifa zake zinatosheleza, basi anapitishwa kugombea na wengine.
Wewe ulichukua fomu, nataka kujua ni hizi, labda unaweza ukanitajia baadhi ya sifa ambazo zinaonyesha kwamba huyu mtu ana kutoa fomu inakuwa vipi?
Taratibu ni mwanachama tu yeyote anaruhusiwa kuja kuchukua fomu na kujaza, zinatakana na sifa zake basi. Yeye kama na sifa zake zinatosheleza, basi anapitishwa kugombea na wengine.
Wewe ulichukua fomu, nataka kujua ni hizi, labda unaweza ukanitajia baadhi ya sifa ambazo zinaonyesha kwamba huyu mtu amekidhi hivyo vigezo vya kuchukua fomu na kuweza kugombea nyadhifa ya mwenyekiti. Sifa ni zipi?
Kwanza awali ya yote ni kujua kusoma na kuandika, alafu pia kulipia kadi, alafu pia kuna sifa ambazo za je, umepitia sehemu gani sehemu gani mpaka kutaka kugombea wenyekiti. Hizo ni baadhi ya tu vigezo ambavyo vinahitajika.
Haya. Na changamoto, kuhusiana na swala la changamoto, umejiandaaje kwa changamoto zitakazotokea kuelekea huo uchaguzi wa mwezi wa 10?
Kwa mimi au kwa chama?
Kwa upande wa Chama cha Mapinduzi.
Changamoto zipo kwa sababu kwa binadamu tunaishi nao, vyama vingine najaribu pia nao kuangalia makosa yetu ambayo tunayafanya au kuyarekebisha. Sisi pia angalia kwenye makosa, then tunajaribu sasa hivi kuyaweka sawa ili kuweza kujirekebisha, kwa sababu changamoto ziko za aina nyingi, kwa sababu binadamu kila unalofanyia huyu ataka hivi ataka vile. Kwa hiyo changamoto tunazotukabili tunajaribu sasa hivi kuzirekebisha ili hapo baadaye tuchukue tena wanachama uongozi tena kwa mara nyingine.
Uongozi. Na ushindani kwa vyama vingine viko ukoje?
Kwa Ilala ushindani unakuwa ngumu, hauna ugumu sana. Nadhani tangu kwa maeneo yote hapa tangu nianze kuna nia hapa haijachukua chama chochote kwa Ilala yote, kwanza Ilala kata ya Ilala ni CCM tu peke yake, lakini havina nguvu ya mwingine hapa kwa Ilala, kwa sababu ni chimbuko, kwa sababu ni chimbuko la nani hapa.
Kwa CCM ndo.
Kwa hiyo CCM hapa kidogo ina nguvu zaidi.
Sawa. Na vipi ushauri wako, unataka utoe ushauri kwa vijana wa Chama cha Mapinduzi na asasa kubwa kutoa fomu inakuwa vipi?
Taratibu ni mwanachama tu yeyote anaruhusiwa kuja kuchukua fomu na kujaza, zinatakana na sifa zake basi. Yeye kama na sifa zake zinatosheleza, basi anapitishwa kugombea na wengine.
Wewe ulichukua fomu, nataka kujua Ni hizi, labda unaweza ukanitajia baadhi ya sifa ambazo zinaonyesha kwamba huyu mtu amekidhi hivyo vigezo vya kuchukua fomu na kuweza kugombea hiyo nyadhifa ya mwenyekiti. Sifa ni zipi?
Kwanza awali ya yote ni kujua kusoma na kuandika, alafu pia kulipia kadi, alafu pia kuna sifa ambazo za je, umepitia sehemu gani sehemu gani mpaka kutaka kugombea wenyekiti. Hizo ni baadhi ya tu vigezo ambavyo vinahitajika.
Haya. Na changamoto, kuhusiana na swala la changamoto, umejiandaaje kwa changamoto zitakazotokea kuelekea huo uchaguzi unaokuja?
Kwa mimi au kwa chama.
Kwa upande wa Chama cha Mapinduzi?
Changamoto zipo kwa sababu kwa binadamu naishi nao, vyama vingine najaribu pia nao kuangalia makosa yetu ambayo tunayafanya na wao kuyarekebisha. Sisi pia angalia kwenye makosa, then tunajaribu sasa hivi kuyaweka sawa ili kuweza kujirekebisha, kwa sababu changamoto ziko za aina nyingi, kwa sababu binadamu kile unalofanyia huyu ataka hivi ataka vile. Kwa hiyo changamoto zinazotukabili tunajaribu sasa hivi kuzirekebisha ili hapo baadaye tuchukue tena uongozi tena kwa mara nyingine.
Na ushindani kwa vyama vingine viko ukoje?
Kwa Ilala ushindani unakuwa mgumu, hauna ugumu sana. Nadhani tangu kwa maeneo yote hapa tangu nianze kuna nia hapa haijachukua chama chochote kwa Ilala yote, kwanza Ilala kata ya Ilala ni CCM tu peke yake, lakini havina nguvu ya mwingine hapa kwa Ilala, sababu ni chimbuko, kwa sababu ni chimbuko la nani hapa.
Kwa CCM ndo.
Kwa hiyo CCM hapa kidogo ina nguvu zaidi.
Nikushukuru sana wewe mtazamaji wa Shine TV. Niseme asante kwa kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hichi. Usiache kuendelea kufuatilia vipindi vinavyoendelea. Pia usisahau kusubscribe, kushine, kulike na kushare. Nikutakie wakati mwema na utazamaji mwema wa vipindi vingine. Mimi ni Spora Kivue wa Shine TV.